Mara nyingi nimekuwa nikizungumza vita kuu duniani ziko tatu tu. So ninapozungumza duniani namaanisha duniani ziko vita tatu tu. Vita ya kwanza duniani ni vita ya imani. Mungu yupi atawale afanye maamuzi kwenye eneo na kwa watu? Mungu yupi apate heshima mjini? Mungu yupi apate heshima kwenye familia? Kwa hiyo tunapozungumza vita vinavyopiganwa duniani, vita ya kwanza ni vita ya imani. Na wenzetu wameweza kuunganisha imani na uchumi kwenye maisha yao. Wakristo hatujaweza kuunganisha imani na uchumi. Kwa hiyo nataka kuweka msingi mahali fulani, alafu tanielewa nakokwenda. Kwa hiyo vita hivi vya imani ni vikubwa kwa kiasi kwamba ukisikia Al-Shababu, Al-Qaida na mambo mengine mengine, hivyo ni vita vya imani. Wangapi wanajua maana ya neno jihadi? Neno jihadi ni neno maana ya vita vya imani. Kwa hiyo ukisikia pale hakuna shida ni jihadi, maana yake ni vita vya imani. Hiyo ni vita ya kwanza iliyoko duniani. Kwa dunia inakosa utulivu kwa sababu ya vita vinavyopiganwa vya imani. Na vinapiganwa wapi? Kwenye malango ya nafsi. Mungu yupi atawale? Mungu yupi afanye maamuzi? Mungu yupi apate heshima kwenye biashara, kwenye mji, kwenye eneo? Na huyo Mungu wanamuinua juu. Vita ya pili inayopiganwa duniani ni vita ya uchumi. Ni vita ya uchumi. Na vita hii inapiganiwa kwenye lango linaloitwa soko. Au vita hii inapiganiwa sokoni, kwenye kuuza na kununua na kupanga bei. Tuko hapa, kuna vitu hatuna maamuzi navyo kwenye bei, kwa sababu kuna watu wakubwa huko wanaweza kutupangia bei na sisi tukaobei na sisi tukatii. Hiyo ni vita ya kiuchumi inapiganwa duniani. Inapiganwa ili kila mmoja apate heshima. Lakini vita hii ni mbaya sana, maana ina categorize watu, inabagua watu. Inasema hivi, wanachora mstari, wanasema sisi ndio tutatawala tu, hakuna mwingine atatufikia. Na ukijaribu kupanda kiuchumi wanakupiga kwenzi kwa urudi chini, maana wanataka watawale wao wao na wafanye maamuzi juu ya soko wao peke yao. Wakimaliza watoto wao wanaoana wao kwa wao. Wakimaliza wanatengeneza kanuni na sheria ili watawale wao. Kwani vita inayopiganwa, unajaribu kuinuka kiuchumi, kama huna elimu ya vita vinavyopiganwa sokoni hauwezi kupenya, maana wameweka ceiling, wameweka zege kuhakikisha hakuna anayepenya hapo. Wabaki wao, watawale wao, waamue wao, wapange wao, wafanye maamuzi juu ya soko kwenye kuuza na kununua. Wewe unapojaribu kwenda kujaribu kupenya hauwezi kuvuka. Na bahati mbaya huku kanisani tunaimbaga chukua vyote niachie Yesu, na wanachukua, na wanachukua. Kwa nini tunahitaji kufundishwa namna ambavyo imani yako, msingi wa imani yako na madhabahu wa Mungu wako na biashara yako usivitenge. Uende ukapike mama ntilie kama kwa Bwana, uuze duka kama kwa Bwana, ufanye biashara kama kwa Bwana, ili wanapokuja na miungu yao sokoni wakukute tayari. Okay. Umewahi kwenda sokoni? Umewahi kununua kitu, kupanga kununua? Soko ina lugha, soko ina sauti, na tabia sokoni inajua pesa ulizonazo mfukoni. Kwa hiyo nataka usiondoke nazo, lazima zote uziache sokoni. Ni maana kama hukuwa umepanga kununua kitu, unakuta umenunua. Anakuambia haya matikiti ya nduruma, haya ni matamu hujawahi na hukuwa umepanga. Kwa hiyo nakushauri ukienda sokoni, andika.
Nitanunua vitunguu vitano, nitanunua hiki. Na ukimaliza shopping list yako, stop. Maana utakutana na watu sokoni wanaokubadilisha mawazo. Hiyo ni lugha ya wapi? Sokoni. Na tabia sokoni ni nini? Uache pesa zote sokoni, urudi tupu. Vita ya tatu ni ya nafasi. Nani atawale, nani afanye maamuzi juu ya wengine. Sasa huyu mwanaume ameangukia kwenye vita ya tatu ya nafasi. Kuna mahali Mungu alimweka, kuna mahali Mungu alimtawaza akamweka akae hapo atawale, lakini hiyo nafasi ndiyo ambayo adui anapiga nayo vita. Kwa hiyo usimlaumu mwanaume yoyote kwa jambo lolote, ujue ni vita inayopiganwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya uzao wa kiume.